Mipango ya kubomoa jengo linaloendelea kuporomoka eneo la Kinoo inaendelea huku wakazi wanaoishi karibu na eneo hilo wakishauriwa kusalia mbali. Jengo hilo ambalo limesalia kuegema upande mmoja lilianza kuonyesha dalili za kuporomoka zamani, ila mmiliki alizipuuza na kuendelea na ujenzi. Kama anavyotuarifu Ben Kirui, hakuna yeyote aliyejeruhiwa katika tukio hilo.
Saa 1 asubuhi, jengo hili ambalo lilikuwa chini ya ujenzi linaanza kuporomoka likiegemea upande moja.
Ndio ilianza kuteremka pole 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 pole, lakini tulijua wakati tuliona ile miti ilikuwa imeshikilia ile jengo, wakati tuliona ikiruka, tukajua jengo linaenda chini. Lakini shida kubwa hilo jengo si ati ni imejengwa vibaya, ni venye kwa hiyo side hiyo jengo imesink. Kulikuwa na mtaro ilikuwa imechimbwa hapo ya vioo.
Wapangaji wanaoishi karibu na jengo hili waliokuwa wamelala wakati wa asubuhi wakigutushwa na kisa hiki.
Hata hizo miti mnaona hapo zimeanguka kwangu because it's just opposite my place. It's a very, very scary thing. It is very scary. You don't know kama itaanguka to damage your house. You don't know the next move.
We just picked whatever we could pick, our phones and my baby and his towel, and we came out.
Lakini ni nini kilisababisha kuanza kuporomoka kwa jengo hili? Kulingana na wajenzi, mmiliki wa jengo hili alikuwa amearifiwa kuwa kulikuwa na itilafu, ila akapuuzilia mbali.
The project was not approved by the National Construction Authority. From the information we have, there was no site engineer, there was no site supervisor, so you wonder how the work was going on.
Inaarifiwa kuwa mmiliki alikuwa amepewa ilani ya kutoongeza orofa ya 5, lakini akapuuza hayo pia. Kwa sasa mmiliki huyo ambaye anasemekana kuonekana baada ya kisa hicho na kisha kutoweka hajulikani aliko. Ni kisa ambacho kinajiri siku tatu tu baada ya jengo jingine kuporomoka eneo la Gachie na kupelekea maafa. Swala la ukiukaji wa sheria na wajenzi wa kibinafsi likiibuka. Wanachosubiri wa Kenya sasa ni kuona iwapo sheria itafuata mkondo. Ben Kirui, runinga ya Citizen kutoka eneo la Kinoo, kaunti ya Kiambu.